Naam, jambo na karibu. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia mahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti njina siku zote. Niite Martin Moe. Basi siku ya leo chuo kikuu cha Embu kimeweza kuonyesha ushirikiano wake na chuo kikuu cha Pwani. Chuo hiki cha Embu leo kimeweza kuandaa ibada takatifu ya kuwakumbuka ndugu na dada zetu ambao waliweza kuangamia katika ajali ya barabara ambayo iliweza kufanyika katika eneo la Naivasha, eneo la Kayole. Chuo kikuu cha Embu leo kimeweza kuandaa hafla hii ama ibada ya kuwakumbuka na kuonyesha kuweza kusimama na familia ambazo zimeweza kupoteza wapendwa wao. Wakizungumza, wanafunzi wengi wameonekana kusema kutoa rambirambi zao kwa familia na ndugu zao na kuweza kuwaombea kuwa na kuweza kupiga moyo konde wakao mgumu na kuweza Mola aweze kuwajalia. Namo basi hafla hii ambayo ilikuwa imeongozwa na padri wa chuo hiki mwite Father Albert Kirimi na wanafunzi na viongozi wa wanafunzi, akiwa ni rais wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Embu mwite Collins Kiprop, pamoja na viongozi wengine, katibu mkuu mwite Stios Kinya, wameweza kutoa rambirambi zao kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Pwani. Basi chuo kikuu cha Embu kikionekana kuendelea kushirikiana na vyuo vyote wakisema kwamba ni wakamgumo, huku padri basi Father Kirimi akiweza kuwasihi wananchi, akiweza kuwasihi wale ambao wanahusika katika sekta ya usafiri hapa nchini Kenya na pamoja na sekta ya ulinzi, akisema kwamba swala hili lingeweza kuzuiwa na kuweza kusema kwamba ni wakaa umefika wa kila mmoja kuwajibika na kuhakikisha kwamba ajali za barabara ambazo zinaendelea kuwa kisababishi cha vifo vya wanafunzi na pamoja na watu wengi hapa nchini Kenya haviendelei kutokea.
Sana. Kwa majina naitwa Collins Kiprop, the chairperson of the University of Embu Student Association. Na today we are here for a very good and important exercise to embrace our own students who perished in the road accident that occurred along Nairobi Naivasha Road.
Basi hapa Martin Moe ni kuomba Maulana aweze kulaza roho zao mahala pema peponi, kwani basi yakishamwagika siku zote hayazoleki.
So today, first of all, I want to pass my condolences to the University of Embu fraternity that may God be with you at this hard time, and losing a number of students in a road accident is not that easy.
Basi hatuna mengi ila kuwaombea Mola aweze kulaza roho zao mahala pema peponi, pamoja na kuweza kujalia familia zao za wale ambao marafiki ambao wameachwa na wapendwa wao.
And I want to ask that may you always be vigilant in all the endeavors that you do. Before you do an exercise, let us scrutinize first so that we can have the exercise, because you see those the bus that they were using, maybe they did not do a good proper maintenance so that they could have avoided the accident. But then all is well, God is there with us to comfort us. And I want to ask also that our students that to be careful in all the activities they are doing. And I want to also thank all the students in the University of Embu for joining hands, coming here for candle lighting exercise. It was not that good. The football team has done a wonderful, and they were part of them who went there for the football competition, for their games and sports. And I don't want to say much. I want to say that for all the universities here in Kenya, I want to pass my condolences on to you. May you feel embraced at this hour, at this moment. Thank you so much. Thank you so much.
Mazee, sisi kama makomrade wa Embu University tumesema RIP kwa wasee wetu wa Pwani. Mazee, may your souls rest in peace huko mazee, tutaonana huko mbele, Jah akipenda.
Hey, this is University of Embu, comrades. We feel so sad to lose our friends and sisters and brothers from Pwani University. We say rest in peace. May their soul find eternal peace. Wase wa Pwani, poleni sana. Let's hope their souls will find eternal peace.